Tafakari Time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari Time.
Mtazamaji, karibu kwenye msimu mpya wa vipindi vya Tafakari Time. Vipindi hivi hulenga kuibua mijadala ya kijamii katika masuala ya elimu kwa watoto wa Kitanzania ili kutuwezesha kutafakari kwa pamoja na kuona ni namna gani tunaweza kushiriki kutatua changamoto za elimu kwa nafasi zetu kwenye maeneo mbalimbali. Katika kipindi kilichopita, mtazamaji, tulitembelea wilaya ya Songea ambapo tuliangazia moja ya changamoto wanazokumbana nazo watoto wa kike na athari zake kitaaluma. Tulisikia kisa mkasa cha binti aliyebakwa ambapo tulielezwa kwamba chanzo cha ubakaji huo ni hali yake ya kiafya. Wazazi wa binti huyo walitoa malalamiko yao kuhusu kucheleweshwa kwa hukumu ya kesi hiyo licha ya ushahidi kukamilika. Tulifanikiwa pia kuzungumza na wataalamu wa masuala ya sheria ambao walizungumzia wazi mazingira yanayoweza kupelekea kesi za ubakaji kucheleweshwa, lakini pia walieleza namna ambavyo jamii na wazazi wanaweza kuwasaidia watoto wao hasa wa kike ili kujikinga na mazingira yanayoweza kuwasababishia kufanyiwa vitendo vya kikatili ikiwemo ubakaji.
Tafakari Time.
Ilinisikitisha sana. Nikaona elimu kwanza ni ufunguo, iwe mlemavu iwe mtu wa kawaida, na kwa sababu mlemavu inawezekana elimu yake ingemsaidia katika kujikimu katika maisha. Kitendo kilichofanyika, na kwa sababu ni mlemavu, nikawa na huzuni kwamba nitafanya njia gani ya kuweza kumpa elimu ambayo itamsaidia.
Bado alikuwa ataka kuendelea na kusoma. Kwa hiyo nilihuzunika sana kwa sababu alikuwa apenda kusoma na aendelee, lakini alikuwa hali imeshageuka.
Tafakari Time.
Na mtazamaji wa kipindi cha Tafakari Time, baada ya safari ndefu kutoka mkoa wa Ruvuma, hatimaye Tafakari Time tumefika katika mkoa wa Lindi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Kilichotuleta hapa ni kumtazama tu mtoto wa kike na changamoto zinazokwamisha safari yake ya kupata elimu. Tutazungumza na wadau mbalimbali wakiwemo wanafunzi wenyewe, walimu, wazazi pamoja na viongozi wa serikali ili tuweze kufahamu watoto wa kike wanakwamishwa na kitu gani hasa katika safari yao ya kupata elimu na nini kifanyike kwa kushirikiana na wadau wote katika nafasi zetu ili mtoto wa kike aweze kufurahia haki yake ya msingi ya kupata elimu, hatimaye aweze kufikia ndoto zake.
Tafakari Time.
Wilaya ya Kilwa kwa kweli haijafanya vizuri sana katika sekta ya elimu kwa takribani muda wa miaka 3 mfululizo kuanzia mwaka 2015, 16 na 17. Haijafanya vizuri sana. Kuna changamoto nyingi ambazo zimesababisha tufikie hatua hiyo. Mojawapo changamoto ni katika eneo la wazazi, lakini kuna changamoto upande wa jamii, lakini kuna changamoto upande wa serikali kwa maana ya walimu, miundombinu na kadhalika. Hayo yote yamepelekea wilaya yetu ya Kilwa kutofanya vizuri.
Tafakari Time tumetembelea shule ya msingi Mtanga iliyoko katika kijiji cha Mpara ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Shule hii ya Mtanga, mtazamaji, inajulikana pia kama shule mchanganyiko, kwa maana kwamba inachukua wanafunzi wale wenye mahitaji maalum, lakini pia wanafunzi wa kawaida. Na hapa niko na mabinti wawili ambao ni wanafunzi ambao hawasikii, wana changamoto katika kusikia kwao, na ningependa kwanza niwasalimie. Na mtazamaji, lengo letu la kufika hapa ni pamoja na kuangalia changamoto zinazokwamisha elimu hasa kwa watoto wa kike. Na kwa kuwa shule hii ina wanafunzi mchanganyiko kwa maana ya wale wenye mahitaji maalum na wale ambao hawana mahitaji maalum, tumeona ni vyema pia kuwatazama hawa watoto wa kike ambao wana changamoto mbalimbali, aidha za kutokusikia vizuri ama za kutokuona ama kushindwa kuzungumza vizuri kama wanavyofanya wengine. Tutaweza kuzungumza nao kwa lugha yao ya alama wanayotumia, lakini pia tutazungumza na walezi pamoja na walimu wao.
Mtoto wa kike kuna changamoto ambazo huwa anakutana nazo katika swala zima la safari yake ya kielimu. Hasa kwa mfano tukiangalia moja, labda changamoto zinazotokea kwa mfano masuala ya mimba, yanatokea masuala ya utoro tu wa kawaida kutokana na wazazi. Kuna wazazi wengine yani wanatengeneza kabisa mikakati, kwa maana mtoto asifanye vizuri darasa la saba kwenye mitihani yake, labda atasababisha gharama zaidi kwa mzazi, au tayari ana mipango yake mingine ambayo hataki yule mtoto aweze kuendelea na masomo ya ngazi inayofuata. Kwa hiyo changamoto za namna hiyo, na nyingine ni utoro tu wa kawaida ambao unatokea.
Mtoto wa kike sasa mwenye mahitaji maalum kuna changamoto ambazo anakutana nazo, na mojawapo wa hizo changamoto ambazo anakutana nazo ujauzito. Kuna mtoto mmoja wa kike alipata ujauzito mwaka 2016, ndio ulikuwa mwaka wake wa mwisho kumaliza masomo darasa la saba. Kwa hiyo mazingira aliyopatia ujauzito huo inasemekana ni hapa hapa shuleni. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ilipelekea yule mtoto kushindwa kuendelea na masomo yake ya sekondari. Sikupata muda wa kuzungumza naye huyo mwanafunzi kwa sababu ulikuwa ni muda wake wa yani alikuwa ameshamaliza masomo. Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo tayari ni issue hiyo nyumbani, ni mzazi na mtoto wake. Kwa hiyo sisi tukawa tumesha play part yetu. Kwa hiyo ilivyokuja kutokea hivyo sasa ni mzazi ndo akaenda kushtaki jamhuri kwamba mtoto wangu amepata ujauzito shuleni. Kwa hiyo tena sisi kama sisi hatukupata muda, au mimi kama mimi sikupata muda kusema nikae na kuzungumza naye. Kwanza mtu ambaye alisababishia hiyo mimba sio mtu wa nje ya mazingira haya. Ni mwalimu, pia ni mlezi, alikuwa ni mlezi wa bweni la kiume. Sasa sisi mamatron tunapofanya kazi huwa tunafanya kazi bega kwa bega na walimu. Huwa hatufanyi kazi peke yetu. Kwa hiyo huwezi ukamzania vibaya mwalimu wa kiume ambapo labda anashirikiana na mtoto wa kike katika masuala ya shule. Kwa hiyo ni ngumu sana kujua kwa sababu wanakuwa wote darasani, labda wakati mwingine sijui wanakuwa na muda wa masomo jioni. Kwa hiyo huwezi ukasema labda kwa kuwa wako darasani labda watafanya hivi, huwezi kujua. Na mtoto wa kike ushaambiwa kwamba alikuwa na miaka 18, ni mtu mzima tayari. Kwa hiyo anaweza kujihendo na hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kujua kwamba labda mwalimu huyu anaweza akafanya, lakini ndio ilitokea mwisho wa siku hivyo.
Mpaka sasa hivi ni hivyo kwamba swala liko polisi na yule mtuhumiwa mwenyewe alikimbia. Alikimbia, kwa hiyo nikawa nimekwenda pale kwenda kujua zaidi kutokana na tukio hilo. Kwa hiyo polisi wakanambia kwamba tuko kwenye harakati za kumtafuta.
Tafakari Time.
Mtazamaji wa kipindi cha Tafakari Time, baada ya kutembelea shule ya msingi Mtanga Mchanganyiko iliyoko katika kijiji cha Mpara katika kata ya Masoko, ambako tulikutana na kisa cha binti anayeitwa Ziada ambaye alimaliza darasa la saba mwaka 2016 na akafaulu vizuri tu na akapangiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2017. Lakini kwa bahati mbaya binti Ziada hakupata fursa ya kuendelea na masomo yake mara baada ya kugundulika kwamba ni mjamzito, na pale ndio ilikuwa mwisho wa ndoto zake za kupata elimu. Ziada, habari yako? Mzima. Ziada, umesema kwamba ulikuwa unakutana kwa huyo mwalimu. Wewe ulikuwa unakaa hostel. Mlikuwa mnakutana kwenye mazingira gani mpaka akakushawishi na hatimaye ukajikuta umepata ujauzito?
Nilikuwa siku ya Jumamosi ambapo nilimaliza kufanya shughuli zangu mapema bwenini. Hivyo kwa kuwa mitihani ilikuwa imekaribia, niliona ni bora niende kujisomea katika nyumba ya mwalimu ambaye alikuwa ameniachia funguo zake ili niweze kuitunza, kwani yeye alikuwa amesafiri. Wakati nikiwa naendelea kujisomea kwa yule mwalimu ambaye amesafiri, mara alikuja mwalimu wa kiume. Nikashtuka na kumuuliza, umekuja kufanya nini? Na nikamuomba aondoke asinisumbue, kwani nilikuwa najisomea. Hata hivyo alikaidi kuondoka. Akaniambia niachane na kusoma, kwani kusoma si lolote si chochote.
Baada ya kumwambia wewe unajiandaa na mitihani na akakwambia achana na mitihani, nini kilifuata?
Baada ya kumkazania aondoke, ni kweli aliondoka, lakini baada ya muda alirejea, na hapo ndipo aliponitendea kitendo hicho. Alinisukuma na kutumia nguvu Mpaka akafanikiwa kunifanyia kitendo hicho.
Pole Ziada, na tunaelewa ni kitu ambacho hukupenda kufanya na ni kweli kimekatisha ndoto yako ya masomo. Mtazamaji, tulikuwa tukizungumza na binti huyu anayeitwa Ziada. Kama ulivyoona mwenyewe, kitendo ambacho alifanyiwa kinamfanya ashindwe kujizuia. Amelia machozi kwa sababu ni mtoto wa kike ambaye pia alikuwa na ndoto zake, lakini zilikatishwa na kitendo ambacho umesikia kikisimulia. Na kwa taarifa tu ni kwamba mtuhumiwa wa tukio hili alikuwa ni mwalimu wake ambaye alikuwa akimfundisha, lakini kwa bahati mbaya alitorokea kusikojulikana na mpaka leo bado hajaweza kukamatwa, lakini tayari Ziada ana mtoto wake.
Ilinisikitisha sana. Nikaona elimu kwanza ni ufunguo, iwe mlemavu iwe mtu wa kawaida, na kwa sababu mlemavu inawezekana elimu yake ingemsaidia katika kujikimu katika maisha. Kitendo kilichofanyika, na kwa sababu ni mlemavu, nikawa na huzuni kwamba nitafanya njia gani ya kuweza kumpa elimu ambayo itamsaidia. Ni kwa sababu nina watoto wa kwangu mwenyewe na watoto ambao baba alituachia wanasoma. Kipindi cha mwezi wa kwanza wa pili nikaandaa wale watoto ambao wanasoma nje ya wilaya hii. Baada ya kumaliza zoezi nikaamua niende polisi. Nikaenda polisi, nikatoa maelezo kwa ofisi ya upelelezi. Na wakati huo mwalimu yuko shule sekondari Masoko, alikuwa anafanya mitihani sijui. Baadaye wakaniambia huyu bwana leo hatuwezi kumfuatilia kwa sababu anafanya mitihani. Nikauliza swali. Hoja hii inakuwaje ya kuonekana huyu anafanya mitihani ili afaulu maisha? Huyu binti yangu ambaye tayari amenishitisha wanasema hatuwezi kumkamata leo, nikiwa katika ofisi ya upelelezi pale. Akaniambia subiri, mimi nikaamua nisishindane kwa sababu kesi ya mtu isiambukie, isiende sehemu nyingine. Nikatulia. Siku ya tatu akaniambia uje Jumatano, nikaenda. Alipoenda akaniambia bwana, mtuhumiwa tulimkamata shule ya sekondari Masoko na alimchukulia dhamana mwalimu wa kule Masoko. Baadaye akabadilisha taratibu, akamfuata mwalimu wa shule ya msingi Mtanga akamchukulia dhamana. Nikawauliza kilichoendelea. Kilichoendelea bwana, yule mtu tumemwambia kila Jumatatu. Nikamwambia hoja ya kumchukua dhamana tatizo kama hili sina kuwa mahakamani. Wewe polisi una nafasi ya kumpa huyu dhamana akiwa bado mahakamani hajafikishwa? Pale kwa kweli mimi walichokizungumza polisi pale mimi sikukielewa, na tulitupiana maneno kidogo. Nikamwambia nyinyi mnamsaidia mtu ambaye maisha yake akishajipanga hapa alipoanza kazi siku nyingi, siku nyingi inawezekana huyu binti yangu kwanza na kazi moja. Hii mimba yenyewe inatakiwa kumwandaa, yani kumsaidia. La pili maisha yake yameshavurugika. Unaona vizuri mwalimu aendelee kufanya mitihani, nyinyi mnasababisha mambo mengine. Pale ndio nikamwambia basi njoo tena. Nilipoenda nikamwambia nimekaa siku 5 kama wiki. Jumatatu tena nikafika kule nikamwambia leo nimefika kufuatilia jambo likoje. Akaniambia bwana yupo Moshi tunamjua. Nikamwambia hivi sasa mimi nataka mniandikie maelezo tu kwamba tarehe ngapi mlimfikisha mahakamani na ilikuwaje afikishwa mahakamani bila mimi mlalamikaji kufika kwenye mahakama hiyo. Akasema sisi tuna dhamana nini. Nikamwambia hoja, nikaona basi tu nikarudi. Siku niliyofuata tena nikaenda polisi. Majibu walionipa sio sahihi, na mimi nikaona nitumie maeneo mengine ili kunisaidia. Nikaenda ofisi ya maendeleo, afisa jamii Masoko, nikaenda ofisini kuripoti kwamba mimi kuna hoja 1 2 3 kuhusu binti yangu. Lakini hoja yenyewe kwamba wasimamizi wa vyombo vya sheria wanachukua vitu kwa uzoefu. Yaani hiyo ni lazima niseme, hata kama nitaiwekea magingi fulani kuonekana kwa nini alisema hilo jambo. Na nilikuwa nafikiria safari nikienda niende kwa pengine kwa pale polisi niombe tu anipe nani yule mwenyewe OCD anipe nionane naye ana kwa ana anieleze, na kama hii hoja ya serikali wameiona tu kumfikisha mahakamani kama kupoteza lengo tu kutishatisha, lakini utekelezaji haupo, basi hivi leo mimi mtumishi afadhali nimetumia hela, achana na huyu. Kama mtu wa kawaida, mzazi wa kawaida huko vijijini wanaweza kufuatilia hao watoto wa kike wote watakuwa na mimba, kwa sababu tayari vyombo vya sheria wanachukua ya mambo, sijui ndo ratiba au ndo utaratibu, siwezi kujua. Lakini ujue kabisa kwamba mimi sasa hivi nina tatizo kwa sababu ni mlemavu na Mungu amenijalia kuwa na watoto walemavu. Hata mmoja mwalimu leo nilikuwa namuuliza hali yake ya kujua kusoma, ni mtoto wangu mwenyewe, kapelekwa tena Mtanga na ni wa kike.
Tafakari Time.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, hapana shaka umeendelea kufuatana nasi katika vipindi hivi ambavyo vinaangazia hasa changamoto za elimu hasa kwa watoto wa kike katika nchi yetu ya Tanzania. Tumetembelea mikoa kadha wa kadha, lakini katika mkoa wa Lindi tulikumbana na kisa cha wanafunzi ambao wana mahitaji maalum wa kike ambao wamekutikana na mkasa wa kupewa ujauzito. Na si Kilwa tu mtazamaji, katika mkoa wa Tanga, katika halmashauri ya Tanga mji, tumekutana pia na kisa cha Binti ambaye alikatisha masomo akiwa shule ya msingi ni binti mwenye mahitaji maalum, ni kiziwi, lakini ndoto zake zilikatika mara baada ya kukumbana na vijana ambao walimbaka na hatimaye kupata ujauzito ili hali akiwa hata hajamaliza elimu ya msingi. Na hapa tumebahatika kukutana na huyo binti pamoja na mwalimu wake, lakini pia tutazungumza na mama yake. Kwa sababu ni binti ambaye ni kiziwi, mwalimu wake atatusaidia kutafsiri ile lugha ya alama ili tuweze kuelewa ni kitu gani ambacho atakuwa anazungumza. Tunaomba ujitambulishe, lakini pia utatuambia unamfahamuje huyu binti,
Mimi naitwa Blandina Hiza, ni rafiki wa elimu jiji la Tanga. Nimemfahamu Mwanaasha Abdalla kama mwanafunzi wa shule ya msingi Chuda Viziwi iliyoko jiji la Tanga, akiwa ni mwanafunzi wa darasa la 5 mwaka juzi, lakini alipatwa na mkasa ambao ulimtokea akapata mimba akiwa bado masomoni, na mimba hiyo ikamsababishia harakati zake au tuseme ile safari yake ya masomo iweze kufikia mwisho.
ile safari yake ya kupata elimu.
Kama jinsi tunavyojua sera ya nchi yetu katika kupata elimu, mtoto ambaye amepata ujauzito haruhusiwi kuendelea na masomo. Basi yeye mwanafunzi huyu ndicho kilichomkuta, pamoja na kwamba mimba amepata kwenye mazingira ya kubakwa, kwa hiyo hafahamu ni nani hasa ambaye amempa mimba ya mtoto aliye naye. Kwa maana hiyo bado anatamani kuendelea kuwa shuleni, bado anatamani kuendelea masomoni, kana kwamba mara kwa mara anarudi shuleni pale na kuomba kutaka kuendelea na masomo. Lakini
Tungetamani utusaidie yeye aelezee kidogo, ilikuwa nini kilitokea mpaka akajikuta amepata ujauzito, na pengine ana yeye ni kiziwi ama ana ulemavu wa aina gani hasa?
yeye ni kiziwi. Naomba nimuulize ili aeleze jinsi ilivyokuwa, alafu na mimi niweze kutafsiri, niweze kuwaelezea uhalisia wa kitu chenyewe. Anataka kufahamu kimetokea nini mpaka ukapata mimba ambayo imesababisha kusoma ikawa mwisho. Ueleze. Anza. Ilikuwa ni siku ya Jumanne, wakati anatembea alikuwa anaenda kununua chipsi na msichana mwenzake jirani, msichana anayesikia, alikuwa anacheza naye mpira. Endelea. Wakaenda wapi jina? Mmeenda wapi jina? Mabawa. Mabawa. Karibu na msikiti. Ndio, walienda Mabawa karibu na msikiti. Njiani kwenda kununua chipsi. Wakamsimama. Sawa. Sawa. Wakawa wamekula chipsi na mayai. Wakawa wanarudi, wakakuta kuna vijana wamekaa bila kuwajua. Huyu akawa ameomba mwenzake, amemwambia pembeni ajisaidie. Kuangalia hivi akaona kuna vijana watatu. Vijana watatu, kaona vijana watatu njiani, wakawakimbiza, mwenzake akakimbia, yeye wakamkamata. Wakamuingilia kwa nguvu sana, akapata maumivu makali, alafu vijana wale wakakimbia. Kwa hiyo baada ya vijana wale kukimbia, yeye akarudi nyumbani akiwa analia.
Alipofika okay.
Wametumia nguvu sana kumfanyia vitendo, wametumia nguvu sana, wamemshika na wakambana mdomo, wakamshika wakiwa vijana watatu, wakatumia nguvu sana. Kwa hiyo ikamsababishia maumivu, ndio maana anasema akamsababishia maumivu makali. Anasema alivyorudi amekutana na dada yake hapo njiani, yeye akiwa analia, dada yake akamwambia kwa nini unalia? Akamwambia kwamba kuna vijana wamenifanyia. Dada yake alivyoona alishtuka sana, wakaanza kuwafuatilia.
Je, mlivyowafuatilia mliwapata?
Wakawa wanatafuta kwamba kina nani wako wapi. Huyu akawa anaambia ni hapa ndipo aliponifanyia. Wakawa wanatafuta wako wapi, akawa hamna. Yaani wamekimbia.
Ikawa hamna. Kwa hiyo akawa anaendelea kutafuta wapi, wanamwambia wapi, anasema hapa ndipo waliponifanyia, yani hivi, kwa maana kile kitendo sasa ndipo waliponifanyia hapa. Wakatafuta wale vijana hawakuwaona. Alafu wakawa wanamuuliza, wanakutana na watu wanamuuliza ni huyu, anasema mimi simfahamu. Ni huyu, anasema mimi simfahamu. Ni huyu, mimi simfahamu, kwa sababu ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo akawa hafahamu nani ambaye rasmi amemfanyia kile kitendo. Wakaamua kwenda moja kwa moja polisi, akiwa na dada yake akiwa amechaniwa ile nguo. Wakawa wanamuuliza nani amefanya hicho kitendo, akawa anasema sijui. Wakafika eneo husika pia wasiwaone watu. Kwa hiyo wakaandika kule polisi, na maana waliripoti polisi akiwa na dada na polisi kule, mkaandika. Endelea. Waliporudi nyumbani, mama akawa anauliza ni nini, mbona umechaniwa nguo, mbona umefanyiwa hivi? Akawa naye anaendelea kuwa na wasiwasi, analia mama yake. Kwa hiyo ikabidi warudi tena wakiwa na mama yake na dada yake eneo la tukio kuendelea kuwatafuta tena, wakawa hawapo wale waliofanya hicho kitendo. Kesho yake waliambiwa warudi polisi saa 1. Walirudi polisi saa 1. Polisi waliendelea kumuuliza kwamba unafahamu mtu aliyokufanyia hicho kitendo, akasema simjui. Wakarudi eneo husika ambalo alifanyia kile kitendo kuendelea kutafuta kwamba vijana walioko katika maeneo yale, lakini vijana kwenye maeneo yale hata mmoja akasema sisi hatufanye nini, hatujui. Kwa hiyo yeye ikabidi aendelee kuja shuleni. Baada ya walimu kufahamu kwamba ana mimba, wakamuita mzazi. Walimu na wenyewe walisikitika sana, wakashangaa kwamba kwa nini yeye ana mimba, na yeye alikuwa anajisikia vibaya kuonekana na wanafunzi wenzie kwamba ana mimba, lakini alikuwa hapendi kuacha shule, alikuwa anapenda shule. Kwa hiyo akawa anakuja hivyo hivyo. Akaitwa mzazi, mzazi akaeleza hali iliyotokea na hatua aliyochukua, lakini kwa sababu ilikuwa hamna mtu ambaye anamfahamu kwa ajili ya tukio hilo, wakashindwa kuendelea kufanya chochote. Wanafunzi wenzie walikuwa wanamuuliza kwa nini umepata mimba, na yeye anajisikia vibaya, kwa nini umepata mimba? Wengine wanasikitika kwamba amepata mimba, amepata mimba, anapata mimba, lakini yeye hakukata tamaa ya kwenda shuleni, pamoja na kwamba walikuwa wanasema amepata mimba, amepata mimba. Wengine wanamsikitikia na yeye anaendelea kujisikia vibaya, lakini kwa sababu alikuwa anapenda kusoma, alikuwa anaendelea kwenda shuleni, lakini wanafunzi wenzie wanamuuliza kwa nini wewe umepata mimba.
Ningependa kufahamu wakati wanafanya hicho kitendo haukuweza kupiga kelele labda, au ilikuwa ni eneo la mbali na makazi ya watu?
Kuita. Anasema ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu walimziba mdomo wakamwekea nguo. Kwa hiyo kupiga kelele ikawa ni ngumu, na walikuwa wamemshika wakiwa vijana watatu. Kwa hiyo akawa hawezi.
Mwalimu, tuzungumzie kidogo maendeleo yake kitaaluma alipokuwa tangu alipoanza shule, ulikuwa unamuonaje na baada ya hichi kitendo kutokea amekuwa katika hali gani?
Maendeleo yake kitaaluma yalikuwa ni mazuri, alikuwa anaendelea vizuri kwa sababu alikuwa ana cope. Yaani alikuwa ana cope na alikuwa tayari ameshajitambua na tayari ameshajua kusoma, kwa sababu kwa mtoto mlemavu kiziwi ni ngumu yani kujua kusoma kwa wakati, na ndio maana huwa unasoma miaka 10 kulingana na kwanza kabisa lazima umfundishe lugha ya alama, aelewe mazingira na aelewe kile ambacho anataka kujifunza.
Kwa hiyo hapo unafundisha vitu viwili kwa kitu kimoja. Aelewe lugha ya alama, alafu aelewe ni jinsi gani ataweza kusoma kile ambacho kinahitajika ili aweze kujifunza. Lakini hiyo hatua yeye alikuwa ameshafikia, ameshaipita, na kwa sababu alikuwa yuko darasa la 5 mwaka wa kwanza, alikuwa anaingia darasa la 5 mwaka wa pili, aingie darasa la 6, alafu aingie darasa la 7. Kwa hiyo ni binti au ni mwanafunzi ambaye alikuwa anajitahidi darasani, na darasa lao lilikuwa na wanafunzi 6 tu, wasichana wakiwa ni watatu na wavulana wakiwa ni watatu. Kwa hiyo yani lile darasa baada ya tukio lilipotokea kwa watoto walemavu huwa inawasababishia yani sikitiko kubwa sana, na inawasababishia kuwa na hali ya simanzi. Wanaona kwamba mwenzao hakutendewa haki kwa kipindi kile ambacho bado alikuwa na matamanio ya kuendelea kuwa shuleni.
Wakati anapata ujauzito alikuwa na miaka mingapi na alikuwa darasa la ngapi?
Wakati anapata ujauzito alikuwa na miaka 15 na alikuwa yuko darasa la 5 mwaka wa kwanza.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, hapana shaka umesikia kisa mkasa cha binti huyu ambaye alikumbana na kisa cha kubakwa na wanaume watatu na hatimaye kupata ujauzito akiwa na umri wa miaka 15 na akiwa bado yuko darasa la 5 mwaka wa kwanza. Inakuwaga si jambo rahisi sana kwa binti mwanafunzi kupata ujauzito na kuendelea kwenda shule, lakini binti huyu kama ulivyosikia mwalimu wake akieleza na ye mwenyewe amezungumza kwa lugha ya alama kwamba bado alikuwa anaendelea kwenda shule bila kujali namna ambavyo wengine walikuwa wakimchukulia na kumsema. Ndio hali halisi wanayokutana nayo hasa watoto wa kike, lakini kubwa zaidi ambao pia wana mahitaji maalum. Tutazungumza pia na mama mzazi wa binti huyu.
Tafakari time.
Kufahamu Mwanasha kama ni mjamzito, baada ya kuitwa na walimu shule, nikaenda wakanambia mwanao wajua kama mjamzito? Nikaambia sijajua. Kwani waishi naye vipi? Naishi naye Mwanasha, lakini sijamuona dalili aina yote mbaya kwamba labda kuumwa au kutapika. Asubuhi aenda zake shule kama kawaida, vaa nguo zake kama kawaida tu. Basi walimu wakanieleza kunieleza, nikarudi naye nyumbani, nikaenda tukaja tukamwangalia, kumwangalia kweli, na akasema mimi sijatumia na mwezi huu karibia wangapi. Basi ndo nikagundua hapo, lakini alikuwa haumwi, yuko mzima, ala shiba kama kawaida, naenda shule kama kawaida. Baadaye kugundua namna hiyo, tukachukua hatua na walimu wake, tukajaribu kuwatafuta wale, kwa sababu yeye alisema kuna mmoja ana marasta rasta kamuona yule ambaye alimvamia kwanza. Basi tukajaribu kwenda Mabawa, tukaandikisha, wakamcheki, alafu tukaanza kutafuta vijana na kwenda watafuta. Tukajaribu kuangalia, lakini kwa vile yeye ameshafanya hili tukio hawezi kukaa karibu. Tukajaribu kuangalia angalia, iko siku moja mwenyewe palipigwa ngoma hapo, alikwenda akamuona. Kumuona kaja toa salamu, mpaka tuondoka twafika na watu, hamna mtu, ameshamuona. Basi tukajaribu kuangalia angalia, ameshakimbia, ameshakimbia. Hatukuwapata mpaka dakika hii, hatujapata mawasiliano. Tulikwenda Mabawa swa kituoni, tulivyofika tukaandikisha, alafu askari wakadai kwamba twende tukawachunguze kuangalia, tukiwaona tuje tuwafuate. Kwa hiyo tulijaribu huo utaratibu sana. Niliposikia amepata ujauzito nilihuzunika, kwa sababu bado alikuwa ataka kuendelea na kusoma. Kwa hiyo nilihuzunika sana, kwa sababu alikuwa apenda kusoma na aendelee, lakini alikuwa hali imeshageuka. Kwa kweli ni vigumu sana tu, kwa sababu kwa hii hali imeshabadilika hivi sasa, ubakaji ni mwingi, umezidi. Saa 2, saa 3 mtoto aweza kufanywa matukio, bora tu ampangie ubaya. Waweza kusema hapo ni karibu tu, kenda hapa karibu, lakini kwa mtu kashamdhamiria basi washindwa jinsi ya kumzuia. Kwa hiyo tu tujaribu kuwalinda linda tu watoto wetu na kuwakanya labda sehemu za chochoroni chochoroni hivi, wasijaribu kupita kuanzia muda mwingi.
Sisi twaiomba serikali ijitahidi kuhusu hawa watu ambao wanaofanya haya matukio, kwamba watakapopatikana watiwe ndani wafungwe, na zaidi jeshi lizidi kuhangaikia watu wahuni wahuni namna hiyo wanaofanya haya matukio ambao sio mazuri. Mtoto mimi nalea mimi hapa usiku mchana, yeye anapoumwa mimi hapa ndo nahangaika kwa kweli. Najikuta mimi ndo nahangaika nao, kwa sababu mimi sina mume hapa, mimi mwenyewe nafanya biashara zangu tu. Huwa natungatunga nao hizi ndude zetu za asili za kina mama hapa. Nikiweka jamvi natungatunga, naenda Tangamano pale na bangaiza nauza uza mitaani, watu wateja waje hapa, twauza twapata hela. Saa nyingine wakiwa na shida kidogo, na mimi namsaidia.
Kwa hiyo hichi kitu kimetokea tu kama bahati mbaya, hajatarajia na hajapenda. Bado anahitaji kuja shule, ila haiwezekani tena kwa sababu ndo yaani wamemharibia kiupande wa elimu, wameshamharibia. Ila Mwanasha anapenda sana shule. Hata alivyokuwa na ile hali, kwa sababu mwenyewe alikuwa hajajielewa bado, ni mara yake ya kwanza kupata ile hali, haijui. Wenzake wanaocheza cheza nao mtaani wakimtania analia. Hata hapa nyumbani alikuwa na ile hali ilivyokuwa shajitokeza, akawa anakatazwa hata kwenda shule, lakini mwenyewe hataki, bado anahitaji kuja shule. Sema ndio ikawa haiwezekani tena. Hii habari nilisikia kwa dada yake, kutokana mimi dada yake ni rafiki yangu, alikuja akanielezea. Basi tulivyoona ile hali tena imeshakuwa kubwa, mimi nikawa namshauri rafiki yangu, naambia basi mwacheni, mwambie asiende tena shule, kutokana na hii hali ni kubwa na kule kuna wanafunzi wenzie, na yeye akienda kule wanafunzi wenzie watamtania, atajisikia vibaya. Lakini mwenyewe hataki, yani swala la kuhusu shule, kuacha kuja shule alikuwa halitaki kabisa. Saa nyingine hata hapa nyumbani alikuwa anatoroka, anabeba vitabu vyake, mama yake hajui. Asubuhi sana anatoroka, hata mama yake akiamka hamuoni. Yaani alikuwa haimudu kabisa, kutokana ni mara yake ya kwanza na haelewi ujauzito ni nini. Yaani alikuwa bado kabisa haelewi, anacheza na wenzie, yaani anajichukulia bado ni mtoto, haelewi kabisa. Kila anachokiona yeye kinachomtokea anawaambia hata watoto wadogo wadogo, anawaambia mimi naona hivi kwa ishara, kutokana hawezi kuongea, naona hivi. Mama yake ndo alikuwa anamcontrol sana, anamkataza kataza mambo mengi asifanye, lakini mwenyewe haelewi. Yaani yule mtoto tukiwa naye sisi anaongea kama tunavyoongea sisi, tukimuuliza Mwanakombo unataka nini, anakwambia. Lakini kama anataka maji wakiwa na mama yake hamwambii nataka maji, anamfanyia ishara tu na mwenyewe anaelewa. Yaani wanaelewana vizuri tu.
Tafakari